Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, mhandisi Tumaini Magessa, amewataka watumishi wa serikali na viongozi wa kisiasa wanaojihusisha na kilimo kulima kitaalamu, la sivyo atamwagiza mkuu wa polisi wa wilaya hiyo kuwasweka rumande. Mhandisi Magessa ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Wataalamu mwambie afisa kilimo, kila diwani na mtaalamu wake huyu, na anakagua shamba lake, akilima nje ya utaratibu tu, wewe nipe taarifa. Mimi namwambia Ruoga, nafikiri Ruoga yumo ndani, Osibia yupo, mwakilishi wake. Ukilima tu chini ya kiwango tunakuja sisi. Na ndugu zangu madaktari, mjue kama una shamba lima vizuri. Waziri amesema professionals wasikamatwe. Sisi tutakamata kwa hoja ya shamba, sio ya udaktari. Kama umelima nje ya kiwango, sisi tunakamatia kwenye hii hoja ya kwetu hii. Kwa hiyo naomba tuone mabadiliko na wakuu wa idara wote. Najua kila mtu ana shamba. Wewe ujifiche pori kwa pori kule ndani, mimi nitatembea, nitakwenda.
Na Luoga na shamba.
Wote hao nitamwambia RPC aje amkamate. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, tunataka tuone mabadiliko, mabadiliko ambayo yameanzishwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaamini ili tutalifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya hiyo Tamim Kambona amesema wanapaswa kushirikiana ili kuhakikisha wanafunzi wa darasa la 7 wanaofaulu wanajiunga kidato cha kwanza wanapata nafasi kwenye shule za sekondari.
Wa madarasa kwa ajili ya wanafunzi waliomaliza kidato darasa la saba mwaka huu. Tunajua kwamba mwezi wa kwanza sasa tutakuwa na mrundikano wa wanafunzi. 69% ya wanafunzi waliofaulu ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kutahitajika vyumba vya madarasa, kutahitajika madawati. Kwa hiyo waheshimiwa wote, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, tushirikiane kwenye hili pamoja na waratibu elimu kata ili tuhakikishe wanafunzi wetu wote waliofaulu wanapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kama ilivyokuwa kwa mwaka uliopita. Lakini pia tuhakikishe wale wote ambao wamefaulu watakwenda shuleni na wanaripoti. Ili tutaomba tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanaendelea na masomo yao.
Pia mkuu huyo wa wilaya mhandisi Magessa akawageukia madiwani juu ya kutembelea kata zao na kukutana na wananchi.
Madiwani hawaendi kwenye maeneo yao kujua maendeleo ya wananchi wao. Kama hatufanyi hivyo, maana yake tunaondoa eligibility, yani tunaondoa uwajibikaji wetu kule, kwamba sasa wewe ni diwani wa nini? Kwa sababu wewe ni diwani wa wananchi, maana yake uweze kupima maeneo ya wananchi yaliyo na matatizo, uende ufanye hiyo kazi. Wananchi wakiona kwako, maana yake tuna uhakika mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe sana. Leo sitaki kuwaagiza, leo nataka niwaombe. Kila mmoja kipindi hiki atembee maeneo yake. Isifike wakati wa uchaguzi ukasema DC jina langu ndiye aliliondoa. Hapana. Uliondolewa na nani? Na uwajibikaji wako. Kwa kila mmoja awajibike. Bahati nzuri mimi natembea sana. Wengi wenu sasa mmeshajua. Mimi natembea sana huko. Kwa hiyo kama ufiki, mimi najua ufiki. Wananchi wananiambia bwana afiki, ndio leo umekuja naye. Naomba tufike, tuhimize elimu na haya mambo ya mimba haya tuyazungumzie.
Kiteto ni miongoni mwa wilaya 5 za mkoa wa Manyara ikiwemo Babati, Mbulu, Simanjiro na Hanang.